Haya, tuelekee pwani sasa mtazamaji, ambapo waendeshaji bodaboda eneo la Mtwapa huko Shimo la Tewa, eneo bunge la Kilifi Kusini, wameamua kuwapatia wakazi zawadi ya Krismasi kwa kujitolea ili kuikarabati barabara katika sehemu hiyo ambazo zimeachiliwa kwa muda mrefu sana na kuwa kero kwa wakazi. Wakazi wanasema ubovu wa barabara umewagharimu wakazi, haswa akina mama wajawazito. Kaltun Jama anatueleza.
Hapa ni kazi tu, wakazi vijana pamoja na waendeshaji bodaboda Mtwapa katika wadi ya Shimo la Tewa, eneo bunge la Kilifi Kusini, wamejipa kandarasi mwenyewe. Wamejitolea kulikarabati barabara wakisimulia kujeruhiwa wanapoanguka mara kwa mara katika kidimbwi cha maji chenye urefu wa futi 2 katikati barabara ya mkato kutoka Kilifi Mombasa inayoelekea katika kituo cha afya cha Mtwapa hadi kwenye afisi za chifu eneo hilo. Kulingana na waendeshaji bodaboda hao, imekuwa vigumu kupita wakati wa mvua, huku wengi wao wakianguka na wateja katika kidimbwi hicho.
Imetuathiri sana kwa sababu ukipata mteja hivi kuja naye hapa mnaanguka wakati mwingine, sababu kunanyesha, maji yanajaa karibu futi 2 ndani, na je, mkianguka, mama ni mjamzito na watoto amebeba, mzigo mmebeba, imetuletea shida sana.
Wakati wa msimu wa mvua, wafanyabiashara katika barabara hiyo hulazimika kufunga maduka yao ili kuepuka mashaka, kwani maji huteremka na kuingia ndani. Wanasema juhudi za kupata usaidizi wa kutengeneza barabara hiyo kutoka kwa utawala zimegonga mwamba.
Tukienda kwa mbunge, mbunge hana lolote la kutusaidia, anasema kwamba hiyo si mambo yake.
Tumepita sana kwa ofisi za watu wa KENHA, tumewaandikia barua na tumezungumza, lakini hatujaona mafanikio yoyote. Na barabara hii ilikuwa katika ratiba ya serikali ya kipindi cha kwanza cha Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Madereva pamoja na abiria wameachwa wakitaabika licha ya kuwa na viongozi katika jimbo hili la Kilifi. Mbali na vidimbwi hivi, kuna mtaro ambao ulikuwa umeelekezwa kupeleka maji taka katika Bahari Hindi bado imesalia wazi. Kandarasi ikisemekana kupewa kampuni inayomilikiwa na mwanasiasa tajika kwa kima cha zaidi ya shilingi milioni 250.
Hakuna alternative way hapa. Alternative way ni kama 1 kilomita kutoka hapa ndo nani ndo ukapata hiyo njia nyingine ambayo bei ni ile ile. Sasa utakuta ni hasara kwa mimi bodaboda, kwa sababu mafuta natumia mengi, pesa ni ile ile.
Hadi hali irekebishwe, wakazi wa Mtwapa watalazimika kuvumilia harufu mbaya kutoka kwa maji taka ambayo kwa sasa yamekuwa makazi ya mbu wanaosababisha ugonjwa wa malaria. Kaltun Jama, NTV.